Viongozi wa DSTV, viongozi wa Jua Kali wakiongozwa na mamangu Lamata, viongozi wa Manara TV, wanahabari, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Jamani, mwenye mji anakusalimieni asalamu alaykum. Haya, rudia tena. Watu jitikeni kwa nguvu, acheni choyo. Huyu ndo mfanye mpate mshahara. Wape mwanangu Twiga mfalme.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa, lakini pia naomba radhi, naomba nitangulize kuomba radhi kwa sababu mimi sio mwongeaji mzuri sana wa hadhira, sina uzoefu, na ikitokea nimekosea kwenye uongeaji wangu wa chochote, naomba mniwie radhi.
Amina.
Wanahabari, tumewaita hapa kwa jambo moja tu, na jambo lenyewe ni la kutangaza kufungua kodi yetu ya tarehe 18 Januari 2024 ambayo itakuwa ni Alhamisi ijayo. Watu wengi kila mmoja anasema lake juu ya siku hii, lakini leo tumeamua kuifungua rasmi kwa mialiko kwa ajili ya event hiyo kubwa. Tarehe hiyo 18 itakuwa ni siku ya birthday ya Haji Manara, lakini kubwa kuliko jambo lingine ni kwamba siku hiyo Haji Manara ambaye ni mpenzi wangu ataenda kunivisha rasmi pete ya uchumba.
Wewe andishi habari, makofi. Wewe kila saa unatuhangaisha maiki. Tena jambo la heri hilo tena, mimi naongea. Msemaji tena makofi. Nakwambia mtaondoka kwa miguu hapa. Twiga mwanangu we mfalme. Rudia tena. Rudia tena naliomba jamani, sawa? Rudia tena mbele ya kadamnasi yatu.
Lakini si kunivisha pete tu, hii siku tutaiita Royal Engagement Party Day kwa sababu itakuwa kubwa ya kihistoria. Sidhani kama ishawahi kutokea engagement kama hiyo Tanzania. Kwa hiyo
Makofi haijawahi kutokea, ishawahi kutokea. Ishawahi kutokea nyie mnaoitwa kila sehemu. Mtanuna tu lakini wewe mtacheka.
na event hii itafanyika The Dome Masaki kuanzia saa 12 jioni, lakini pia itarushwa live kupitia DSTV channel ya Maisha Magic Poa namba 144.
Oyo, afe kipa afe beki. Tafuteni boksi la Panado. Semaji kama semaji. Nasikia viongozi mbalimbali watakuwepo, watumishi wa umma, watu wa taasisi mbalimbali. Na mama atakuwepo Samia. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo, Kizimkazi yupo. Siku ya kuvishwa pete. Linga mwanangu Twiga mfalme, linga. Mzee kakuachia briefcase la dola. Ongea chochote unachojisikia.
Na kuchelewa kwetu kutangaza shughuli hii kurushwa live na DSTV kulitokana na mgongano wa kimaslahi ambao ulimhusisha mpenzi wangu Haji Manara, lakini baada ya kuzungumza na viongozi wa kampuni anayoifanyia biashara na kupata go ahead, tumekuja kwenu kutangaza shughuli hii rasmi ya kuelekea tarehe 18 itarushwa live kupitia DSTV.
Aja.
Na litakuwa jambo kubwa sana, kutakuwa na matukio mengi kama tulivyosema, kutakuwa na birthday, lakini pia nimepokea taarifa kuwa Manara TV itakuwa na anniversary ya mwaka mmoja.
Manara TV mwaka mmoja, makofi. Na tutaongeza wafanyakazi wenye elimu. Sawa, mimi ndo.
Lakini pia kutakuwa na performance za wasanii wakubwa. Na tukio hili naamini litabeba furaha ya watu, litatupa furaha sisi wenyewe, lakini pia tunatarajia kuangaliwa na Watanzania wengi, hasa wa Afrika Mashariki na wengi zaidi. Niwakaribishe sana siku hiyo, naomba ushirikiano wenu. Lakini nimalize kwa kuwaambia Haji Manara ameshafuata taratibu zote za kidini kuelekea kuja kunioa, ikiwa ni pamoja na kujitambulisha nyumbani kwetu.
Makofi, jambo la heri, Bugatti, baba mfalme wa viumbe. Mungu alishakuandikiaga. Ah, Zailisa embe dodo mchangani. Mama. Leo msilale na baba, mwende hata beach. Tafuteni boksi la Panado, mzee birthday na sikio tunavisha. Aya, pete mama mama kana kuona. Wewe utaenda kusina kugombana na mganga. Bwana yeye mganga wewe usimuone kule. Yeye mwenyewe anaomba Mungu akimaliza dua. Baba Bugatti we mfalme Twiga Zailisa.
Lakini baada ya tukio hilo, inshallah yeye mwenyewe Haji Manara atatangaza siku rasmi ya harusi yetu.
Aya.
Kwa hiyo naombeni dua zenu, inshallah Mwenyezi Mungu aibariki shughuli hii, lakini pia abariki mahusiano yetu yanayoelekea katika ndoa.
Amina, hakuna Hakuna wala hajawahi kutokea. Bariki, tulishabarikiwa. Makofi. Makofi nyinyi. Ishabarikiwa.
Sema kama ongea kidogo.
Haya. Asanteni sana kwa hayo, naomba nimkaribishe mpenzi wangu
Asalimie.
Aya.
Haji Manara na yeye ana yake ya kuongea. Karibu.
Mzee uamini wa kwako huyo. Mzee ushaambiwa kila kitu, unasubiri wa wewe tu. Ongea kakangu Mfalme Bugatti. Semaji kama semaji, msikilizeni mwenye za Simba mwenyewe wa Yuda.
Asalamu alaykum jamani.
Alaikum salam.
Ndugu zangu wanahabari, hakuna kitu kikubwa kama kukaa mbele yenu na kuwapa taarifa. Ndio vitu ambavyo sisi wengine tumevizoea, tumeishi navyo katika maisha yetu yote, lakini sikumbuka katika uhai wangu kwamba nishawahi kuzungumza katika jambo linalohusiana na masuala ya mahusiano, kufanya na press, na kwa hiyo kwangu ni jambo la kipekee. Lakini niwashukuru sana DSTV, kama alivyosema Zai, haikuwa rahisi kwa kazi nyingine nilizofanya na makampuni mengine, lakini nashukuru uongozi wa makampuni ambao nafanya kazi za kibiashara na matangazo, baada ya tafakuri yao na kuangalia ishu ya kimkataba, waliponipa ruhusa kuja kumsupport Zai ambaye ni mpenzi wangu katika jambo lake na DSTV. Kwa hiyo nawashukuru sana DSTV kwa kutoa fursa hii kwa Zai, na mimi nitamuunga mkono kwa sababu nina baraka zote za kibiashara. Lakini niwashukuru sana dada yangu Lamata. Si kitu chepesi kama vile ambavyo unaweza ukadhani, lakini nilipokuwa naye akitushauri, akija nyumbani tukizungumza hiki, tukifanya hiki, tukipanga hiki, lakini Baraka kakaangu, wengi hawajui ni kakaangu. Mimi nadhani tumesoma primary, yeye amesoma Forodhani, mimi Bunge, lakini yeye alinizidi madarasa, ni kakaangu kabisa. Kwa hiyo tunajuana toka tukiwa tuko level ya primary Dar es Salaam, Forodhani na Bunge ziko jirani.
Wa Dar es Salaam sasa.
Kwa hiyo ni kakaangu kabisa, familia. Lakini hakulichukua hili kwa sababu ni Haji ni mwanafamilia peke yake, lakini nadhani aliona kama DSTV waliona hiyo fursa, na sisi tunashukuru bwana. Mimi kitu nitakachoweza kufanya kuelekea hiyo siku ya tarehe 18 ni kuendelea kuitangaza ili ifikie mahali ambapo kila Mtanzania, kila mwanajumuiya ya Afrika Mashariki siku hiyo aangalie kupitia Maisha Magic Poa namba 144. Nadhani inaweza likawa tukio kubwa zaidi la kiburudani Januari hii kwa maana ya mwaka 2024. Tutakuwa na burudani nyingi sana, wasanii wengi tumewalika wakubwa, na good luck wote nadhani mnafahamu mimi huwa sina jambo dogo tu. Yaani sina historia, sio jambo dogo, mimi hamna jambo dogo. Chochote kwangu lazima kifanywe katika ukubwa unaolingana na sisi wenyewe tulivyo, mimi mwenyewe. Kwa hiyo tutalifanya kwa ukubwa. Wanahabari mtaalikwa wote, mtapewa nafasi, kutakuwa na red carpet ya kimataifa. Yaani sio red carpet kama ile mlioizoea, red carpet ya kimataifa. Yaani toka unaingia mpaka unaondoka, kuanzia wewe utakayekuwepo The Dome, lakini na yule atakayekuwa amewasha Maisha Magic Poa atapata burudani. Tumewalika pia viongozi wakubwa, na tutaendelea kuupdate nani atatutumbuiza, nani atakuwa MC, kiongozi gani kaalikwa. Yaani tutaendelea mpaka kuelekea kufika tarehe 18. Kwa hiyo kila kitu tutakuwa mnakipata kupitia Manara TV, kupitia DSTV, kupitia peji zetu na kupitia peji ya Semaji. Na leo bahati nzuri, leo Semaji nasikia kishakula dodo. Kwa hiyo hiyo sio kazi yangu, hiyo kazi ya, lakini leo Semaji leo ataondoka hapa shujaa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi yangu ndo hayo, siwachoshe sana. Karibuni sana siku hiyo, naomba support yenu. Mjue kwamba niko serious, na kama alivyosema Zai, taratibu zote za kidini za kisheria nimeshazikamilisha ili niweze kuja kufunga ndoa na Zaylissa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Makofi. Twiga mwenye kashasema, kashamaliza sheria za kidini, yani kalizia. Sawa? Mmesikia waandishi wa habari? Zai mwenye kashasema tayari tushatimiza mume wake ahadi za kidini. Juma ngapi anavishwa pete. Sawa? Sawa. Maana mkitokaga mnaulizwaga na watu fudenke.
Sawa.
Kwa hiyo habari ndio hiyo mkaipeleke. Sawa? Twiga kashafika sehemu yake kalizia. Sawa? Na wakitoka hapo honeymoon Dubai, Marekani. Kaambieni huko kabisa. Wasiwaonee waganga, mganga naye anaombaga dua. Haya, Mfalme Twiga.
Basi mimi niwashukuru, nadhani sasa nimrudishie kakaangu Baraka kwa ajili ya kumalizia. Asante sana.
Sasa jamani, nafikiri tumesikia kinachokwenda kutembea. Nitaka niwape historia fupi tu kidogo ili muweze kujua ukubwa wa jambo hili. Sisi kampuni ya MultiChoice kupitia DSTV hatujawahi kufanya shughuli ya mtu. Yaani kwamba kuna shughuli fulani ya harusi au sijui jambo gani, kama sio kipindi hatujafanya. Tunafahamika kwa michezo, tunafahamika kwa mambo ya tamthilia kama haya Jua Kali na kina Huba. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa katika historia tunaenda kufanya coverage ya engagement party ya Bwana Haji Manara na mwanetu Zaylissa.
Zaylissa Twiga mfalme anaosisimua jiji, alokuja kulichangamsha jiji la mama Kizimkazi. Ah, kakaangu Manara we, usingizi wako we.
Na kama alivyosema Haji, Haji mimi tunafahamiana muda mrefu, ni family many years wenye Dar es Salaam wenyewe.